Okay, mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Leo hii ni hatua ya jioni. Baada ya kupata chakula jioni, unapata nafasi ya kuweza kutembea tembea kama unavyoona, unapokuwa unatembea tembea, wanazagazaga wakiwa ndani ya fence, inatengeza mazingira ambayo yanawafanya waweze kupata cha kwanza mwanga wa jua ambao pia ni muhimu sana katika shughuli nzima ya ukuaji, lakini vile vile pia wanaweza kalakala majani kama unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo kiukweli inakuwa inasaidia sana katika upande wa wewe mfugaji, lakini kuna baadhi ya wadudu pia wanaweza kupata kuweza kula, kwa hiyo inasaidia kwenye ukuaji pia. Endelea kusubscribe. Okay, nipo na moja kati ya watu ambao wanafanya project hii, lakini pia ni moja kati ya product za Yagomba TV. Na moja kwa moja hapa tunaingia moja kwa moja katika upande wa banda. Kwa hiyo lakini vile vile hata wewe unaweza kujifunza popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366. Tuna luck. Moja kwa moja, ngoja tuingie moja kwa moja katika upande wa banda uweze kuona mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa watu kujifunza jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, ufugaji na vitu vingine vyote, unaweza kutafuta katika 0762956366. Kama unavyoangalia wanazunguka wote kuku hao. Niko na mfugaji hapa.
Naam.
Naam, mambo vipi bwana?
Ah, safi.
Nakumbuka ni moja kati ya watu ambao tuliweza kushuhudia kati ya videos ambazo umezifanya na uka kupitia Yagomba TV na ukaweza kufanya mradi huu.
Ndio. Yeah, yes.
Vipi production iko vipi na hali iko vipi katika ufugaji?
Ah, kwa jina naitwa Pai Nyanzandoba, ni mjasiriamali mfugaji wa kuku. Nimeagiza kuku hawa mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 29. Moja ya vitu ambavyo ni vili-inspire, nilipata inspiration mojawapo kutoka kujifunza au kuangalia sana Yagomba TV.
Na vipi unaonaje ufugaji unalipa au ulipi?
Ufugaji unalipa sana sana, unalipa sana.
Unalipa.
Ni mradi ambao I think kila ni wa kujifunza na unaweza ukafanya, hauhitaji skills kubwa na hapana.
Na wastani unapata training ngapi kwa siku kwa ambaye sifahamu? Mimi nafahamu.
Kwa siku moja napata tray 15 kulingana na idadi ya kuku hao 15.
15. Okay. Na unaeleza nini wafugaji kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka kabisa
Unawashauri nini?
tujitahidi tu kupanua masoko. Pia masoko ya mayai yako kubwa, tuongeze uzalishaji. Hata tuzalishe vipi, lakini huwezi kukidhi soko la mayai. Soko la mayai ni kubwa sana.
Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na asante sana kuangalia YouTube channel na angalia hii Yagomba TV. Lakini vile vile hata wewe unaweza kujifunza popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366.